Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Kwa taarifa ambazo niko nazo hapa ni kuhusiana na ujio kwa mara nyingine tena Yanga ni kama wanarudisha kwa kasi yale makali ambayo yuko nayo. Unaambiwa mara baada ya kuweza kurudisha wachezaji kadhaa ambao waliwahi kuwepo ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans, sasa wanarejea tena kurudisha. Hapa nazungumzia moja kati ya majina makubwa ndani ya kikosi chao. Ni kina nani hao utakwenda kushuhudia hapa, ila kabla tujaendelea nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika channel ya Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa hapo neno subscribe, na kisha kubonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo. Fanya hivyo sasa hivi kwa kuweza kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Hii hapa ni Winner Media. Karibu tuzungumze masuala mazima ya kimichezo ndani ya kikosi cha soka la Young Africans. Bana, Yanga kwa sasa kuna nyakati ambazo ni ngumu kwelikweli wanazipitia katika, hapa nazungumzia kuijenga Yanga mpya ambayo inaonekana ni Yanga ambayo wadau wanasema ya kwamba imeshuka ubora, na kushuka kwake imeshuka kwa kasi sana, tofauti na vile ambavyo wengi walitarajia, ambapo sababu kubwa ikidaiwa ya kwamba wachezaji hapa nazungumzia hususan wale ambao ni mastaa wamekuwa wakiwa wanatumika sana nje ya uwanja, kitendo ambacho kinasababisha kuweza kuona viwango vyao vikiweza kushuka kwa kasi. Unaambiwa kwamba starehe za nje ya uwanja ndio tatizo kubwa ambalo linafanya, hapa nazungumzia wachezaji hawa wa kigeni ambao wanacheza katika timu za Simba na Yanga kuweza kuporomoka viwango vyao kwa kasi kubwa sana. Sasa wakati hilo likijadiliwa, Young Africans wanakwambia kwamba wenyewe hawajali maneno wala kile kinachoweza kutokea, kwamba wachezaji wanaotemwa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba basi wenyewe wanawachukua, na hii inaonekana kama imekuwa dongo kwa upande wa klabu ya Young Africans. Hapa nazungumzia juu ya sajili ambazo zinaendelea sasa hivi. Kumbuka Simba walimchukua Chama, wakamchukua Jean Baleke, wakamchukua Augustine Okrah, wakamchukua Jonathan Mkude, na sasa wanamchukua Israel Mwenda. Sasa Israel Mwenda ameweza kuwajibu wekundu wa Msimbazi Simba na kusema ya kwamba kila mchezaji anatamani kucheza Yanga. Unaona bana, mchezaji mpya wa Yanga Israel Mwenda ameonekana ni mwenye furaha sana baada ya kujiunga na klabu hiyo. Mwenda amesema ndoto ya vijana wengi ni kucheza timu kubwa kama Yanga kutokana na historia yake. Ni ndoto ya kila mchezaji kucheza kwenye timu kubwa. Kwa historia ya timu hii, kila mchezaji anatamani kujiunga na timu hii, amesema Israel Mwenda kupitia mahojiano aliyofanya baada ya kutambulishwa ndani ya kikosi cha Yanga. Mwenda amejiunga na klabu ya Yanga kwa mkopo akitokea Singida Black Stars baada ya kuomba kuvunja mkataba wake na waliokuwa waajiri wake wa zamani Simba Sport Club. Kwa hiyo utaweza kuona namna gani ambavyo kinachotokea kwa sasa. Lakini ukiachana na taarifa ya Israel Mwenda, inadaiwa ya kwamba Young Africans wanakwenda na kushusha mchezaji mwingine kutoka ndani ya kikosi cha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na unaambiwa pengine hautokuwa usajili ambao pengine wanasimba wengi wataweza kukubaliana nao, kwa sababu inaelezwa kwamba moja kati ya wachezaji ambao ni wakubwa na pia wenye thamani kubwa pale katika kikosi cha klabu ya Simba, sema nafasi ya kucheza imekuwa ni adimu kutokana na mambo ya nje ya uwanja ambayo yuko nayo na uongozi wa klabu ya Simba. Sasa unaambiwa Yanga imeingilia dili la Aishi Manula kwenda Azam FC. Taarifa za ndani ambazo zimetufikia mapema ni kwamba golikipa wa Simba Aishi Manula baada ya kushindwa kusafiri kwenda Algeria alikutana na mabosi wa Yanga huku wakafanya mazungumzo. Inasadikika yamekwenda vizuri hayo mazungumzo na viongozi wa klabu ya Young Africans. Aishi Manula ambaye aliongeza mkataba wa miaka 3 ambao unamalizika 2025 alianza kutafutwa na klabu ya Azam kwenye dirisha kubwa la usajili na dili lake kushindwa kukamilika, hivyo kuwafanya viongozi wa Yanga kuanza kuangalia uwezekano wa kuinasa saini yake, na dili hili linaelekea pazuri baada ya kukutana viongozi wa Yanga. Sababu kubwa ambayo inapelekea urahisi wa Manula kuondoka Simba ni kutokana na wingi wa magolikipa ndani ya Simba, huku ikiwa magolikipa 6 wapo Simba msimu huu na kushindwa kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza, vile vile kukiwa na sintofahamu ndani ya uongozi wa Simba kuhusiana na hatima yake ya kusalia ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya hapa nazungumzia hawa wekundu wa Msimbazi Simba, ni kama kuna sintofahamu na pia ndio inachangia kwa wao kuweza kupata faida. Hapa nazungumzia Young Africans kumchukua si mwingine bali ni huyu unazungumzia hapa nazungumzia Aishi Manula. Lakini taarifa nyingine inaelezwa ni kwamba inaweza ikajirudia, na wanasema ya kwamba Cedric Kaze anarudi kwa wananchi, nafasi yake itakuwa ni ipi? Hapa ndio watu wanajiuliza. Aliyekuwa kocha wa zamani, kocha msaidizi wa klabu ya soka ya Young Africans ambaye alitumika wakati wa kocha Nasbi Nabi ambaye kwa sasa Nabi yuko pale Kaizer Chiefs. Inaelezwa kwamba Cedric Kaze anarejea tena katika mitaa ya Twiga na Jangwani na kuja kuongeza nguvu katika eneo la benchi la ufundi. Nini kimewafanya Yanga kurejea kwa Cedric Kaze? Kuna yapi ambao waliweza kuyaona? Basi bila shaka Young Africans watakuja kutoa taarifa kamili juu ya hiki ambacho kinadaiwa kwamba wao wameweza kukamilisha taarifa ya kuhusiana na sajili ya Cedric Kaze, kocha wa zamani wa kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans, katika kuhakikisha wanairejesha ile Yanga yenye makali, Yanga mpya. Unaona bana, Yanga ambayo pengine unazungumzia iliyokuwa ikiweza kutoa dozi, lakini kwa sasa mambo kidogo yamekuwa ni tofauti na vile ambavyo wengi walitarajia kwamba kidogo ubora umeweza kushuka. Kwa hiyo wenyewe wanasema ya kwamba wanahakikisha wanaweza kufanikisha hilo, lakini chanzo changu cha kuaminika kinasema ya kwamba Yanga wamekwenda kuhitaji saini ya beki wakati, ikiwa ni pendekezo la kocha Sead Ramovic akihitaji kupatiwa beki mmoja wakati. Inaelezwa ya kwamba klabu ya soka ya Young Africans baada ya klabu hiyo kuulizia kwa Coastal Union uwezekano wa kumpata beki Lameck Lawi, klabu ya Simba imeibuka na kuiambia kamati ya TFF ya sheria na aza wachezaji kuwa beki huyo ni mchezaji wao, walimwacha Coastal kwa mkopo ili kumaliza kulinda kipaji chake. Unaona bana, Simba wamerudi na kusema ya kwamba sasa ni mchezaji wao. Unaona bana, kwamba waliweza kumwacha kwa mkopo. Kwa hiyo mambo yameanza kwenda hivyo, tusubiri kuweza kuona ni lipi litatokea katika usajili huu wa Lameck Lawi na kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans, kwa kile kinachoelezwa kwamba nyota huyo anahitajika katika mitaa ya Twiga na Jangwani kuongeza nguvu katika eneo.